Alikuumba wewe hapo na Mungu aliniumba mimi. Aliumba mtu mmoja kwa mfano wake, hakuumba maelfu kwa mfano wake. Kwa hivyo ukiwa kwenye bahari ambayo inaitwa dunia au mto unaitwa dunia au ziwa linaitwa dunia au jangwa linaitwa dunia, kumbuka kwamba upo wewe, na kama upo wewe, wewe ni mtu wa thamani, wewe ni mtu wa pekee na ni mtu maalum sana. Natamani leo hii kauli ingie kwenye kinywa chako kusema mimi ni mimi. Wewe hutakiwi kuishi maisha ya mtu mwingine, wala hutakiwi kuwa kopi ya mtu mwingine. Wewe ni mtu original na unatakiwa kuishi maisha yako original kwa sababu ya mipaka ambayo Mungu amekuumbia. Mungu anajua mwisho wa akili yako, mwisho wa nguvu zako, mwisho wa uwezo wako, mwisho wa hekima yako, mwisho wa kila kitu chako anakijua Mungu. Lakini hakuna mwanadamu ambaye anajua mwisho wa maisha yako wewe. Kwa hivyo wewe ni wewe na wao ni wao, na sisi hatuwezi kuwa wewe na mimi siwezi kuwa wewe, lakini wewe huwezi pia kuwa mimi. Hakikisha kwamba unafanya vitu vya viwango ambavyo haviwezi kuigika, na hata kama ikitokea watu wanaiga, basi wataishia tu kuambiwa ya kwamba wanafanana na wewe au wanakuiga wewe. Lakini kumbuka ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akawa wewe, ila kuna mtu anaweza akafanana na wewe. Hakuna mtu anaweza kufanya zaidi yako wewe, isipokuwa ukiamua kufanya chini ya kiwango. Unawaza nini? Waza vitu ambavyo haviwaziki kwa watu wengine, kiasi kwamba ukivizungumza kwa watu wengine watakuona wewe ni kama kichaa, na unamhitaji Mungu tu aingilie hapo unachokiwaza kiweze kutimia. Watu wenye viwango katika mawazo yao ni watu wenye viwango katika matendo yao. Watu wenye viwango katika maneno yao, mara zote imani zao zina viwango, na kitu wanachokifanya hawafanyagi kitu cha chini. Ndani yako kuna tunu ya nguvu na uwezo. Hakuna mtu ambaye anaweza kapima uwezo ulionao. Hakuna mtu anaweza kupima nguvu ulizonazo, na hakuna mtu ambaye anaweza akaiba uwezo ulionao, isipokuwa kiwango cha akili yako ndo kiwango cha mwisho wa maisha yako utakapoishia.